Taarifa nyingine ni kwamba mwanamume ambaye video ilimuonyesha ikimpiga vibaya mke wake ilisambaa katika mitandao ya kijamii amehukumiwa kifungo cha miaka 12 gerezani. Daudi Nzomo ambaye alitekeleza uhalifu huo huko Makueni amehukumiwa kifungo hicho na mahakama ya Makueni.
Akitoa hukumu hii, hakimu mkuu James Mwaniki amesema mshtakiwa anakabiliana na mashtaka makali ya kumuumiza mkewe kimwili na kimawazo, hasa ikizingatiwa hii si mara yake ya kwanza kumdhulumu mkewe.
The report states the convict has previously assaulted the victim in 2013 when she objected to him marrying a second wife.
Hakimu huyu pia amesisitiza kuwa kuna umuhimu wa kupunguza mizozo ya kinyumbani ambayo inazidi kuongezeka kila kuchao.
I do take into account the increasing cases of domestic violence in this country, where the people who are supposed to love and to hold, to protect and encourage, have turned against their loved ones, at times with disastrous results, including death.
Akijitetea, Nzomo amesema yeye ndiye tegemeo la familia yake, huku akiitaka mahakama hii kumwonea huruma.
Kila kingi naile uvoya kuomba koti
Ile ingine naomba ikoti
kwitu ata tegemeo
kwetu ni mimi tegemeo
kwa asyai na inawa na syana syakwa.
kwa wazazi, mandugu zangu na watoto yangu.
Daudi Nzomo alizua shutuma kali nchini kufuatia video hii inayomwonyesha akimshambulia mkewe Winfred Mwende kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii.
Nzomo eka. Nzomo eka. Nzomo eka.
Akanishika kwa shingo, akanifinya, akanivuruta tu kwa chini, akanikanyanga. Kumuuliza tena kwa nini unanichapa, akaniambia amepigiwa simu na watu, akaambiwa ninachunga ng'ombe na wanaume.
Ni hatua iliyopelekea kukamatwa na kushtakiwa kwake kufuatia agizo la mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji. Nikiripotia Jamvi la MBCI, jina langu ni Mary.